Nimeifuatilia, nimeiona. Na siku zote unajua katika draw hujui nani utaikuwa naye. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa naye ni mkubwa mwenzetu, basi tutaruka naye kama mkubwa mwenzetu.
Katika zile draw kabla ya siku halisi ilikuwepo na chagizo either Mamelodi Sundowns ama WAYDAD CASABLANCA, mmoja wapo mtakutana naye. Kwa upande wako, kabla ya draw ulitamani kukutana na nani?
Yoyote unajua siku zote katika mashindano ya kafu yanavyofika hatua kama yale pale, usiangalie ni nani ni mnyonge, kila mtu ni adui wako. Na kuna timu kubwa sana zinatolewa kwa matukio kama haya. Sisi tushatolewa na Kaizer Chiefs kwa vitu ambavyo vya kudharau tu. Umeona, kwa sababu Kaizer Chiefs tukamchukulia takwimu za kwao, na sisi kwenye, kama unakumbuka, tulimuongoza National Ahly kwenye lile kundi. Umeona, maana yake sisi tulikuwa bora kuliko Kaizer Chiefs. Lakini mpira ulikuja kuongea, tukahukumiwa, tukatolewa. Kwa hiyo siku zote tunakumbushwa kama kwenye hatua ile pale hakuna mnyonge, hata kama mtu kashika nafasi ya pili. Watu kibao washashika nafasi ya pili wakaenda kuwa mabingwa. Si shirikisho, si klabu bingwa, na ipo wazi kabisa wala ifichiki.
Kwa mara nyingine tena unarejea Morocco kwenye dimba lile lile la Mohamed wa tano Casablanca mjini. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kichagizwa kwa huyu ndiye bingwa mtetezi wa michuano hii?
Asi kikubwa tutajitahidi mechi tuimalize kwa Mkapa. Umeona, kwa sababu wala tusiongopeane wala tusifichane. Siku zote mechi zozote za klabu bingwa, kitu kinachoitwa nyumbani tu, mchezo unakuwa ni mgumu, hasa katika hatua hizi za mtoano. Umeona, kwa hiyo sisi tutajitahidi mchezo tuumalize kwa Mkapa. Umeona, na idadi nyingi ya magoli, umeona, ndio uhakika wetu sisi. Lakini kama itakuwa suluhu kwetu itakuwa mbaya, kama tutashinda goli moja kwetu itakuwa mbaya, kwa sababu kuchukulia WAYDAD CASABLANCA ndio bingwa mtetezi, haifichiki. Umeona, alafu ukiangalia hata mapro wao ni wao wengi wapo timu ya taifa wazoefu, na wale wanapokuwa nyumbani wanakuwa hatari zaidi. Umeona, wanakuwa na sumu kali mno. Umeona, kwa hiyo sasa tukamale pale unatakiwa kama mchezo nyumbani umalize hapo hapo nyumbani. Ukifika kule, umeona, unaweza ukapunguza idadi ya magoli, umeona, au unaweza ukamzidisha pressure kubwa sana akacheza vibaya. Umeona, wewe ukapata matokeo ukaenda nusu finali. Na kitu kingine mimi ninachofurahi, kwanza nyumbani. Unajua siku zote unavyoanza nyumbani tayari njia yako ushajisafishia, napita njia gani. Mtu ukimkosa nyumbani, tusifichane, tusiongopeane. Klabu bingwa michezo ya ngumi jiwe, unapoenda ugenini ni michezo ya hatari mno. Kwa hiyo unatakia kila mechi umalize nyumbani.
Kama nitakuwa sijapoteza kumbukumbu, ni bingwa wa mara tano wa michuano hii WAYDAD CASABLANCA. Sifa kubwa za timu ambazo zinatokea kanda za kaskazini huwa wana idara kubwa nzuri sana eneo la ulinzi. Unadhani itakuwa ni rahisi nyie kushindilia magoli ya kutosha hapa nyumbani Benjamin William Mkapa?
Unajua ukitazama mechi zote za Simba na takwimu zote za Simba, si ndio? Simba hakuna mchezo wote aliocheza, yani kusema kwa nyumbani kwa Mkapa, yani mchezo uwe mgumu asitengeneze nafasi, sio kweli. Hata mchezo ambao tuliofungwa na Raja, si tulitengeneza nafasi nyingi kuliko hata Raja, ule mchezo hata ukiurudia, ila tulishindwa tu kuzitumia. Lakini Simba katika hizi mechi mbili za mwisho kuna kitu kanionyesha. Yani zile nafasi zake anazitumia. Umeona mchezo ambao aliocheza na Oloya tunashinda goli 7, umeona nafasi zake Simba alizitumia vizuri tu tukashinda goli 7. Hata ule mchezo tunacheza na Raja CASABLANCA, Simba alitengeza nafasi moja na hiyo hiyo akaitumia. Kwa hiyo kitu kile mimi kinanipa mwongozo mkubwa sana kama kuona Simba kama ataendelea kutumia nafasi zake vizuri, na imani tutashinda kwa idadi nyingi tu ya magoli hapo kwa Mkapa, afu watu waamini.
Watu wengi jana baada ya draw kutoka mashabiki watani zako akasema kama ulicheza na mdogo mtu akakufunga, kaka mtu utamweza?
Afu watu wanashindwa kuelewa haya mashindano hayapo hivyo. Ushanielewa eh?
Hayana udugu.
Yaani haya mashindano hayana udogo wala hayana udugu. Afu hana takwimu za mtu huyo tu uzichukue uzilete kwako wewe. Sisi tuliongoza kundi kwenye National Ahli. Umeona, na tulikuwa kwenye ubora zaidi, lakini angalia mzee wangu, sisi tulienda kutolewa robo finali katika timu ambayo wala watu hawakuizania.
Na ikafika finali.
Na ikafika finali na ikafungwa goli 2. Ushanielewa eh? Kwa hiyo haya mashindano usichukulie kwa sababu Simba kafungwa na Raja kwa Mkapa, eti ukachukua Wydad atakuja kushinda kwa Mkapa. Ila mimi nakuhakikishia vipi? Simba hapo kwa Mkapa anashinda goli nyingi tu.
Goli nyingi.
Na goli nyingi sisi zinaanzia kuanzia 2. Utanikumbusha mimi mzee wangu.
Bwana, tukitoka huko tukirejea pale pale kwenye mechi dhidi ya WAYDAD CASABLANCA, hivi uliona goli la Jean Baleke?
Mzee wangu, Unajua, ndio maana siku zote watu wanasema sio kila magoli yanafungwa tu. Umeona klabu bingwa mzee wangu kuna magoli ya hatari sana. Ukiacha goli la Jimmy Baleke, angalia goli la National Ahli, lile goli la kwanza au na lile goli la tatu. Goli la kwanza National Ahli na goli la tatu. Kuna magoli klabu bingwa anafungwa mzee wangu, magoli ya kikatili mno, utulivu mkubwa sana. Unapozungumzia Jimmy Baleke ni mchezaji ambaye mimi namuona kama majeruhi atakuwa nayo mbali, atapewa nafasi kama ile ya kucheza, unaona, na kwa jinsi sasa hivi kashaingia kwenye mfumo wa Simba na jinsi anavyojiamini, mimi namuona ni mtu mmoja ambaye atakuja kuwa mkubwa sana mbeleni.
Kabla ya ujio wa Jean Baleke, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao ya mashabiki ambao ulisema unamkubali sana Fiston Kalala Mayele. Nadhani umemwona Jean Baleke kabla ya hapo alishakuwa Galabato katika ligi ya DRC Congo, TP Mazembe na AS Vita Club. Mayele akimaliza nyuma ya Jean Baleke. Sasa msimu unaokuja anaanzia mwanzo wa msimu, Mayele mwanzo wa msimu. Unadhani hii bato ya ufungaji itakuwa namna gani?
Sasa unapozungumza msimu unaokuja ni kitu ambacho katika Simba na Yanga kitabiriki.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba na Yanga siku zote ni timu ambazo zinaingiza wachezaji, zinatoa wachezaji. Chanelo, tunaweza tukamzungumzia Jimmy Baleke, tukamzungumzia Fiston Mayele, lakini msimu unaokuja tukawa tupo nao. Umeona, labda akachukuliwa na matimu makubwa, na ndo maisha ya mpira. Maisha ya mpira, mchezaji kutoka hapa kwenda kutafuta riziki hapa, ndo maisha ya mpira duniani kote, mzunguruko kama huo. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuone. Umeona, mwakani Jimmy Baleke tunaye, Fiston Mayele tunayo, alafu tutalizungumzia hili swala. Ila kwa sasa hivi na imani Jimmy Baleke atamaliza Simba akiwa na goli 10.
Atamaliza Simba
akiwa na goli 10 kwenye ligi, yani atafunga wastani wa goli 10. Sasa hivi ana 5.
Kumbuka anayeongoza ni Moses Phiri.
Moses Phiri anaongoza. Si Moses Phiri atakuwa na muendelezo wa magoli kwa sababu sikashapona na namuona akarudi vizuri tu. Umeona, kwa sababu katika michezo minne aliyocheza ka assist mechi 3. Umeona, ka assist na Mtibwa, ka assist na Vipers kule ugenini na ka assist hapa. Umeona, ka assist. Kwa hiyo ana wastani mzuri. Umeona, mchezaji ambaye hata kama hajafunga lakini anachangia mazingira ya kufunga. Kwangu mimi kwenye namba zake, manake namuona kabisa bado ana ujio mzuri ingawa katoka majeruhi. Ehe. Kwa hiyo Moses Phiri atakuwa na muendelezo na imani hatoishia pale pale goli 10. Ila kwa mechi zilobaki na Jim Baleke kwa sababu kaingia dirisha dogo, katika hili dirisha dogo ninavyomuona kama hatokuwa na majeruhi atafunga wastani wa goli 10.
Unadhani hili swala la majeruhi kunako klabu ya Simba linachagizwa na nini? Tunamwona Peter Banda mpaka sasa hivi ni tia maji, ingia ingia toka. Tunamwona Moses Phiri majeraha kwa mara pili mfululizo, tukamwona kidogo na Jean Baleke. Baadhi ya watu hudai kuna tatizo kwenye timu, ila kwa upande wako, kwa wewe unavyoona inachagizwa na nini?
Mimi kwa kitu sikiamini kwa sababu ukiangalia hata Ulaya, unaona, unamjua Karim Benzema. Benzema si unamjua eh? Benzema timu ya taifa ya Ufaransa na World Cup aliumia mazoezini. Aliumia mazoezini. Karim Benzema aliumia mazoezini. Kwa hiyo ukimwangalia kama Peter Banda akaenda timu ya taifa, umeona, maana yake kaenda kuitetea bendera yake na nchi yake. Si ndio? Kaumia katika mchezo, ndani ya mchezo, naona na mpira ni vita. Umeona eh? Ndio maana watu wanapimwa afya mule mzee wangu. Ushanaelewa eh? Watu mnavyoenda juu, mnavyofika chini hamjui mnafikiaje. Kwa hiyo hata mchezaji akiumia mazoezini maana yake ni moja kutengeneza ufiti wake. Kwa hivyo vitu vingine labda unavyovisikia mimi kwangu mimi siviamini sana. Najua ni vipo ila siviamini. Umeona Moses Phiri kaumia, tumemuona mechi na Kagera ile. Si umemuona mwenye mzee wangu? Tumeshuhudia kwa macho yetu. Augustine Okrah kaumia mechi na nani, tunacheza mechi ya kirafiki na nani, na Ibenge. Alila ali hapo. Umeona kaumia, tunamshuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kokote, na kwa mchezaji wa mpira ni adui yake mkubwa ni majeruhi. Kwa hiyo mimi naamini tu ni majeruhi, umeona inaweza kwa kuandama tu, umeona, na unaweza ukacheza msimu mzima usiwe na majeruhi. Sisi Simba tushawahi kuchezaga karibuni msimu mzima, kuna wachezaji wetu wakubwa tu wala kupata majeruhi. Ule msimu wa kina Meddie Kagere unafanya vizuri. Meddie Kagere mpaka anamaliza msimu, umeona, Meluzi Miquissone, Chama, umeona, kina James Kotei, umeona, Chris Mugalu. Umeona, ila msimu unaokuja ndo kina Mugalu akaanza injury. Kwa hivyo vitu kuumia mazoezini, umeona, kwenye mechi ni vitu vya kawaida tu. Naweza kusema ni siku mbaya tu kazini tu.
Kuna mfumo ambao unatumika kuchagua goli bora na mchezaji bora kwa kila wiki ya mashindano, na mfumo huo ni wa mashabiki wao kupiga kula, lakini inaonekana kana kwamba kwa timu yenye fan base kubwa ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ndio mara nyingi huwa inashinda. Je, kwa upande wako nadhani huu mfumo wa uchaguzi wa goli bora na mchezaji